Kama Hudson Kakai, ila wengi hunitambua kama kiungo mkabaji kule mitaani ama kule jijini walikuwa wanapenda kuniita Alexis Sanchez, ila sina uhusiano kabisa na yeye.
Sijachukua, sijarekodi na zoom nini na kisiriko. Sasa ndo na wallahi yote ewe.
Titus, tukianza na wewe, ligi mechi 8 zimechezwa, sasa ni muda wa mapumziko.
Naam.
Timu gani ambayo imekuridhisha kufikia sasa?
Kama kuna timu ambayo inaniridhisha kufikia sasa ni Liverpool na Leicester City. Timu hizi zimeweza kuonyesha, kwanza tuanze na Liverpool. Jurgen Klopp ameweza kuwanoa vijana wake na kuwapa mbinu tofauti na za msimu jana. Kwanza kabisa msimu jana tuliweza kuona Trent Alexander-Arnold na Robertson wakiongoza kwenye chati ya assists na walikuwa na assist zaidi ya 10 wote wawili. Lakini sasa hii tukiangalia watu kama kina Georginio Wijnaldum, ukiangalia kina Mo Salah, Sadio Mane ndio wanaongoza kwenye assist Liverpool. Kwa kweli Liverpool imekuwa timu ambayo ina uwezo wa kupiga timu yoyote. Tuliona msimu jana ikitandika Barcelona na pia ikitandika Spurs kwenye finali zile za Champions League. Na pia nina imani msimu huu Liverpool wataweza kuonyesha mchezo ule ule walionyesha msimu jana. Naam.
Kaka, kweli Titus amesema kuhusiana na uweledi ambao Liverpool ameonyesha msimu huu. Lakini ikumbukwe kuwa mara ya mwisho ilikuwa ni miaka 90 Liverpool kushinda ligi kuu nchini Uingereza.
Naam, naam, naam.
Ni kweli wameinua masikio makubwa, nazungumzia UEFA Champions League, lakini katika ligi kuu nchini Uingereza hawana uzoefu wa kubeba taji.
Mimi nakwambia pandisha pause, anaambia Naam, naam,
Wamejaribu karibu miaka 3 mfululizo, lakini inapofika kwenye utepe wanasuasua.
naam.
Kitu gani ambacho msimu huu kinakufanya uamini kuwa Liverpool ndio msimu wao?
Mimi kibinafsi kwanza pengine nizungumzie tu ile tajriba ama wale wachezaji ambao kwa sasa hivi wako katika ule uwanja wa Anfield. Ikizingatiwa kwamba kuna mchezaji kama vile Mo Salah raia wa Misri, kuna Sadio Mane ameweza kuenda hadi fainali, ametinga fainali ya Afrika. Nazungumzia kombe la African Cup of Nation. Ukimwangalia yule kijana tokea kule Brazil, muite Fabinho.
Firmino.
Naam, ni kijana mzuri, wanajituma. Mwangalie Divock Origi, kijana kakula kashiba kweli, anafanya kazi nzuri. Kwa hivyo mimi naweza sema kwamba pengine Liverpool wana wachezaji ambao kwa kweli viwango vyao vinaridhisha. Mwangalie Virgil van Dijk, ni mtu ambaye kweli
Wewe tulia. Utanichukua kwa nini nani?
anaridhisha kweli. Wewe kama mkufunzi angalia work rate yake, kwa kweli anastahili.
Nataka kuchukua kila kitu hapa.
Kwa hivyo mimi bila wasiwasi wowote, na ikizingatiwa kwamba msimu ndo ule umeshang'oa nanga, point ndo hizo 15 tayari wako mbele pointi 8.
Au sio?
Kwa hivyo itakuwa ni pigo sana, ama nitakuwa ni nadanganya nikisema kwamba pengine ama nitakuwa siko fair, wale wazungu wanasema siko fair kabisa nikiwanyima.
Ama si haki.
Naam, nadhani pengine ndio hivyo, lazima tuwakubali pia na wao.
Mtazamaji, wanasema safari ya maili 1000 huanza na hatua moja. Bila shaka mechi zimechezwa 8, 30 bado zimesalia hadi mwisho wa msimu, lakini Liverpool anaongoza alama 24 wakifuatwa na Man City alama 8 baadaye wakiwa katika nafasi ya pili. Je, wataweza kwenda kwa mara ya kwanza katika tangu EPL ibadilishwe jina kushinda taji? Tusubiri tuone, maana baada ya pumziko watakuwa wanaingia uwanjani dhidi ya Red Devil. Itakuwaje?